Ule usemi wa Watanzania ni miongoni mwa watu ambao ni good hearted people, yani kwamba ni watu wenye roho njema, wakarimu na wenye busara za kutosha, umeanza kudhihirika rasmi sasa. Ile usemi wa kusema Tanzania ni eneo zuri kwenda, Tanzania ni eneo lenye amani, furaha na kila aina ya maisha ambayo mwanadamu yoyote wa kawaida anatamani kuyaishi, basi unadhihirika hivi karibuni. Wengi tunajua kile alichokitamka Briana, alikuwa mpenzi wa Harmonize, kwamba tayari wamesha break up na Harmonize, lakini bado ni kama ana nia ya kuja Tanzania. Sasa breaking news, Briana anatua Bongo tena upya kabisa. Je, anashuka kwa ajili ya nani na anamtembelea nani? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi kabisa ni kujulisha ni kitu gani kilichomvutia Briana mpaka kurudi tena Tanzania na kwa nini ana mpango wa kurudi Tanzania na anakuja kwa nani. Ungana nami sambamba, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa unaungana na kundi kubwa kabisa la wanafamilia wa Hatua TV na kupata kila video yetu punde tu inapowekwa hewani, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki ili aweze kujua taarifa mbalimbali zinazojili katika mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka hiyo. Yes, wengi tunafahamu kwamba Harmonize aliweka wazi juu ya kuachana na Briana kwamba hawako pamoja tena, na aliandika ujumbe mrefu kabisa ambao kwa namna moja ama nyingine ulikuwa ni majibu kwa wadau wengi ambao walikuwa wanajiuliza Harmonize imekuwaje kuhusu Briana na stuff kama hizo. Sasa aliweka wazi kwamba yeye tayari hawako na Briana, na alisema kuhusu Briana, sina tatizo naye kabisa, she is a nice person, kwamba ni mtu mwema. Anasema hila hatuko pamoja. Reason number one, nilimwambia nimetengana na mtu bila kugombana na anampenda sana. Sasa sina uhakika kama nime move on, lolote linaweza kutokea, maana itakuwa ni kitendo cha kizalendo pia mimi kurudi nyumbani. Namba 2, hayupo tayari kuishi katika nchi yangu pendwa ya Tanzania, nami sipo tayari kwenda kuishi Australia kwa sasa. Yes, hicho ndo kifupi chake. Nisingependa kuwe na maswali mengi tena. Ni mtu mzuri, ila kwa sasa ninachosisitiza ni mke wangu arudi kwanza, mengine yatafuata. Mungu Baba lipo mikononi mwako. Huu ni ujumbe ambao Harmonize aliuweka ili kuweka wazi taarifa za yeye kuachana na Briana. Sasa mara baada ya taarifa hizo, Briana naye hakusita bana, akaja akatangaza rasmi na kuwajulisha watu kwamba kweli hayuko na Harmonize. Nadhani wengi mliona video ambayo ilikuwa ikisambaa ikimuonyesha Briana akitamka kwamba hayuko pamoja na Harmonize na yale aliyokuwa akiyazungumza, nadhani wengi tuliyaona. Hebu msikie kidogo hapa Briana, nami nitakufasiria alichokisema.
I'm home in Australia at the moment. I just wanted to come on here tonight to confirm that yes, Harmonize and I have broken up and have been for a while now. Unfortunately, it didn't work out in the end, as I believed our priorities were a little bit too different for what we wanted in our lives. But we did have an amazing few months together. I'll never forget the memories that we shared, and I pray that he finds happiness and love and peace. And I miss my Tanzania family so much. Thank you for everything, all the love you've shown me as a country and the city of Dar. Thank you. I'm sure I'll be back one day.
Yes, hapa anajaribu kuweka wazi kwamba ni kweli wameshavunja mahusiano yake yeye na Harmonize. Anasema kwa bahati mbaya hakuna yeyote ambaye alitarajia mahusiano yao kuvunjika kirahisi kwa namna hiyo, lakini ndo hivyo tayari imeshatokea. Lakini anasema ni mtu mwema pia, yeye anamwombea mema, lakini pia anakumbuka mambo yote ambayo wao waliyapitia pamoja, zile moments ambazo walizitengeneza wakiwa wote, huku pia akisisitiza kwamba Kuna siku atarejea Tanzania kwa sababu anawashukuru, anasema anaikumbuka, anaimiss, anaikosa ile familia yake ya Tanzania, na anasema anawakumbuka sana watu wa Tanzania, na kubwa zaidi ni kwamba atarudi Tanzania kuja kuwasalimia kwa sababu ni eneo zuri. Lakini sambamba na hilo akaambatanisha na ujumbe wa upendo ambao aliambatanisha kopa kwanza, alafu akaandika kwa Kiswahili kwamba kwa sasa nipo nyumbani Australia. Ni kweli tumewachana na Harmonize. Yes, tunajua Kiswahili tena changamoto. Anasema namtakia kila la kheri maishani mwake na shukuru kwa wale wote walionisupport nilipokuwa Tanzania, na wapenda wote, na kwa hayo nitarudi kuwatembelea tena inshallah. Hii aliandika kwa Kiswahili mwanadada Briana. Sasa hii imekuja ku make headline sana mara baada ya kujua kwamba kumbe Briana bado moyo wake upo Tanzania, bado ana mawazo ya kurejea Tanzania. Kumekuwa na maswali mengi, kwa nini Briana anarudi Tanzania? Kwa nini Briana anataka arejee kwenye familia yake ya Tanzania? Je, itakuwa ni Konde Music Worldwide pale Konde Gang au kuna mtu mwingine yeyote? Sasa taarifa kutoka Konde Gang ni kwamba wao hawana ubaya wowote na Briana, na ndio maana Briana mpaka kesho anatamani kurudi Tanzania. Wengi walifikiria anachokifanya Harmonize kumtaka Kajala labda ni drama tu ya kupita, ni drama ya kufanya on the peak, azungumziwe sana na stuff kama hizo, lakini hii Briana amekuja kuthibitisha kwamba yeye ni kweli wameachana na Harmonize, hawako pamoja, lakini si kwa ubaya. Unajua ni kitu ambacho wengi wanasisitiza kwamba mnapoachana bana, isiwe kwa ubaya, kwa sababu maisha yanaendelea, hujui kesho nini kitatokea. Yes, na stuff kama hizo. So hiki ndicho ambacho hawa ndugu bwana wamekuja kushare na sisi kwamba ndio wameachana, lakini si kwa ubaya. Tukikumbuka moments ambazo Briana alikuwa na Harmonize, of course kwa kila mwanamke lazima akumbuke ni moja kati ya watu ambao walipewa high priority, lakini pia walipewa heshima kubwa sana. Mikutano muhimu ya kibiashara ya Harmonize kuna muona anakaa Briana, mikataba imesainiwa mingi, Briana yupo, so alipewa ile heshima ambayo mwanamke yeyote anastahili kupewa. Na anaposema anakumbuka Tanzania ni haki yake, kwa sababu miongoni mwa maeneo ambayo yalimuheshimisha na kumpa thamani kubwa zaidi ni Tanzania. Tanzania hakuna yeyote ambaye alijaribu ama aliweza kumdharau Briana. Walimpa heshima anayostahili kama mwanamke, lakini pia walimpa heshima anayostahili kama shemeji, lakini pia kama wifi. Na mbaya zaidi ni kwamba tayari familia ya Konde Music Worldwide ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hasa Tanzania, walishaikubali hii kapo, walipenda kupita kawaida, lakini ndio hivyo bwana, moyo wa mtu huwezi kuusemea. Harmonize saizi yeye anasema yuko busy zaidi kuhitaji kumrejesha mke wake, mpenzi wake wa zamani Kajala, huku pia nadhani limeshaanza kushikiwa bango na watu wengi sana, watu tofauti tofauti umeshaanza kulizungumzia hili swala, huenda kuna chochote kinaweza kikatokea, japo pia kuna tetesi kwamba Kajala hayuko tayari kabisa kurejea kwa Harmonize. Sijui itakuwaje, sisi tutazidi kukujuza kile kitakachoendelea, na Harmonize naye ni kwanza anazidi kushikilia bango, kushikilia msumari, na leo ameposti picha mapema kabisa katika Insta story yake ya picha za zamani ikimuonyesha yeye akiwa na Kajala. Ndugu mpenzi mtazamaji, Briana kathibitisha kuipenda Tanzania na anasema muda na wasaa wowote anaweza akarejea Tanzania. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unahisi akirejea atakuwa upande gani? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Usisahau kusubscribe pamoja na kutana on notification, lakini kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Hatua TV with you everywhere.